Unajua kwenye vita kitu chochote kinaweza kuwa silaha, inategemea na wewe unakitumiaje, sawa eh? Inawezekana hata kiatu iko ukambonda nacho adui na mambo yakaendelea kuwa vita vile vile. Sasa Baba Levo yeye ametumia muda wake kwenda kumtafuta Bob Shmurda na kujua huyo msanii ni msanii wa namna gani. Okay, ni rapa kutoka nchini Marekani. Let me do this. So ameenda kwenye YouTube channel ya Bob Shmurda, akaenda kuangalia baadhi ya nyimbo za Bob Shmurda na alizoposti sasa Baba Levo ni ngoma ambazo hazijafikisha hata views milioni. Kuna 250K, sijui let me see. Kuna eti 250, we hamna ya 250. Kuna 25K, kuna 56K, kuna 23 kama mbili hivi, kuna 50K. So ameiposti hii na kuweka dongo lake hapo, alafu na vicheko virefu sana. Nataka kujua alichokiandika. Yeah, I know you wanna know. So just stay here. Mimi niko na Mtash Motors. Hawa nishakwambia wanauza magari mazuri sana. Kwa hiyo wewe gari zako huwa unanunua wapi? Au gari gani unatamani kuimiliki? Make sure unawacheck saa hii au Mtash Motors and you will thank me later. Kule Instagram wanaitwa mtash_motors, lakini ni rahisi sana kama ukiwacheck kupitia namba 0717 712 221 au fika ofisini kwao kabisa, wako Kachube Road pale Makumbusho, kanunue gari bana. You don't deserve to suffer, you know. Yeah, jipe raha, raha jipe mwenyewe shehe. Unataka iwaje? Jipe mwenyewe raha madam, mambo haya ni mazuri. You don't have to suffer, you know. Yeah. Sasa Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kapost, hii ni screenshot, so ametumia muda wake mzuri kabisa. Nafikiri hii ilikuwa ni album ya Bob Shmurda, inaitwaje hii? Nafikiri ni album kwa sababu hata cover unaiona iko sawa. So kuna ngoma inaitwa Badman ya Bob Shmurda ambayo imeachiwa mwaka mmoja uliopita. Ina views, actually ni audio hizi, so ina views 56K, and then kuna Hooch Daddy ina views, hizi zote mwaka mmoja uliopita, ina views 25K, and then kuna RSN na yeye yenyewe pia ina views 23K. Kuna Gorilla ina 23K pia, and then kuna Gluck Inside ina 50K. So Baba Levo baada ya kuiposti hii kwenye caption ameandika caption inayosomeka hivi, amecheka and then akaandika msanii wa Marekani huyo aliyeshirikishwa na Kilandage, akamaliza kwa kucheka. Lakini in case you don't know, you have to know that hawatilii maanani sana issue nzima ya YouTube. Wenyewe wanadiligi na mabomb, eti wanadeal na ma Apple Music, sijui Spotify, sijui unajua zile platform mbalimbali za kusikilizia muziki, zile ndo zinawapa pesa sana wasanii wa wenzetu. Hata Nigeria, if you come and see, utagundua kwamba hawa, yes, we worth it but not that much. Ukipata ma views wengi huko Spotify, sijui Apple Music, sijui wapi huko kwenye nanili mbalimbali, majukwaa mbalimbali ya kusikilizia muziki online, that's good cause that is money. So hii sio ya kucheka sana, lakini it's okay since amechagua kuwa silaha pia, it's all good. So huyo ni Baba Levo anazidi kutimiza majukumu yake. Hili ndo jukumu lake bana. His chao unatakiwa umprotect boss kwa namna yoyote. Ile emoji ya boss ionekane, eti image ya boss ionekane kama iko sawa muda wote. So he don't have to admit like the song is cool na nini, no, anatakiwa protect hiyo image kwa sababu ndo showbiz ambayo tushai support since then, so we have to support it anyway, right? You know where to drop your comment. Call me, hey girl. My name is Sarafina Jerry. Bye bye.